The living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It was just on a Thursday
Ilikuwa siku ya Alhamisi
that I was told you are going to minister.
nilipoambiwa ya kwamba naenda kuhudumu.
And I was in the position to say no,
Nilikuwa kwenye hali ya kukataa,
but as we all know, when Jesus says yes, nobody can say no.
lakini tunajua kwamba Yesu akisema ndio, hakuna anayepinga.
So I just think that Jesus told our bishop
Yesu aliambia askofu wetu ya kwamba Daudi
that David will minister.
ya kwamba atahudumu.
And then my teacher, Sister Evelyn, wrote it down.
Kisha mwalimu Mama Evelyn akaileta chini.
Now, today's topic, if we are writing,
Mada ya leo kama unaandika,
overcoming bitterness.
kushinda ukali.
Overcoming bitterness.
Kushinda ukali.
Now, if we are beginning,
Tunapoanza,
bitterness comes from anger.
ukali hutoka kwenye hasira.
What is anger?
Hasira ni nini?
If you are writing, anger is a shortly reaction.
Kama unaandika.
Anger is a shortly reaction by the present act. A shortly reaction by the present act. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the reaction. Ile kuwa katika ile hali ya ku... Okay, the reaction. I think you all understand the meaning of reaction.
Naamini nyinyi wote mnaelewa reaction.
Maybe you are at work
Pengine ulikuwa kazini,
and maybe your boss or maybe your boss
pengine mkubwa wako ama maneja wako,
or your manager amekukwaza. And then while you're going home, umeenda nyumbani and you umepeleka ile hasira nyumbani.
kisha unapoenda nyumbani, and then you take the anger home.
Umepeleka ile hasira nyumbani. Bwana asifiwe.
Then you take the anger home. Praise the Lord.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Umepeleka ile hasira nyumbani.
You have taken that anger home.
And maybe let me talk about the husbands.
Pengine kwa wanaume, mke wako amekuja mbele yako
Your wife has approached you, just greeting you.
kukusalimia tu,
And because of the act, the present act that happened here at work,
na kwa sababu kitu iliyopita ilichofanyika kazini,
umeleta hiyo hasira nyumbani.
you bring the anger home.
And the wife just wants to greet you to know how your work was.
Na mkewe anataka tu kukusalimu, kujua tu jinsi kazi yako ilikuwa.
Dakika moja umeshampatia kofi.
In 1 minute you give us work.
So it is a short reaction by the present act. It comes because of this dissatisfaction in life.
Inakuja kutokana na kutotosheka.
It comes because of dissatisfaction in life.
Inakuja kutokana na kutotosheka maishani.
Haujatosheka. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Maybe you need something.
Pengine unahitaji kitu, unahitaji pesa,
You need money. But the money that you're being paid, hautosheki nayo.
lakini pesa utakayolipwa is not satisfactory.
Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe.
Praise the Lord.
Anger comes from time to time.
Hasira hukuja wakati na kwa wakati.
Tunaishi na hasira.
We live with anger.
Tunaishi na hasira.
We live with anger.
Hasira iko kule nyumbani.
Anger is there at home.
Hasira iko hapa kanisani.
Anger is here in school.
Hasira is when you are out there with your fellow mates.
Hasira ni wakati uko kule nje na marafiki zako.
So it comes from time to time.
Inakuja wakati kwa wakati.
Anytime unaweza kuwazwa kisha ukasirike, and in that act, the reaction that you will take will not be pleasing. Praise the living God. The reaction that you will be taking will not be pleasing.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu utakachofanya hakitakuwa kinapendeza.
Anger has roots.
Hasira iko na njia.
Anger has roots.
Hasira iko na njia.
E.g., families.
Kwa mfano, familia.
Let me talk about families.
Tukiongelea familia,
And if we have our Bibles,
na kama tuko na Biblia zetu,
let us open Colossians chapter 3 verses 19.
tufungue
2:19.
Wakolosai 3:19
Colossians 3 verses 19. Anyone who has found it can just read.
inasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Yes. Just repeat.
Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
Yes. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Colossians chapter 3 verses 19. Ninyi waume wapendeni wake zenu, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
All ye husbands,
Nyinyi waume
love your wives.
pendeni wake zenu,
Do not be harsh on them.
msiwe wagumu kwao,
Just what I said previously.
kama tu nilivyosema hivi karibuni.
You are from work.
Umetoka kazini, you
Umekwazwa. Umeleta hasira zako zote umewekea mkeo.
have brought all your hunger, you are bringing to your wife.
And in most times,
Na wakati mwingi
we've had cases of the husbands
na tumepata kesi mingi ya kwamba waume wanaua wake wao
killing their wives just because of a mere devil.
tu kwa sababu ya hasira kidogo.
That is the evil spirit
Hiyo ni roho mbaya ya hasira.
of anger. Maybe the parents,
Pengine wazazi,
their children,
watoto wenu,
something, let's say the son or the daughter
pengine mtoto wako wa kiume au mtoto wako wa kike
has just done a slight mistake.
amefanya tu kosa kidogo,
Na kwa vile umezoea unakasirika kila wakati,
and because you are fond of being angry all the time,
you have discouraged your child.
unashusha roho ya huyo mtoto.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Umeenda, let's say umempiga. Na ilikuwa tu ni mistake kadogo tu, let's say ameangusha glass ikapasuka. Na wewe unasema uchumi, uchumi na vile uchumi ni mbaya, kisha unanipasulia glass na kupiga. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Anger.
Hasira.
Hebrews chapter 12
Waibrania mlango wa 12,
verses 14. Hebrews 12:14.
Waibrania 12:14,
And the Bible says, strive for peace with all men and for the holiness without which no one will see the Lord.
na Biblia inasema,
Strive for peace. Bwana asifiwe.
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Yes. Tafuteni amani na kila mtu. Praise the living God.
Seek peace with everybody.
Tafuta amani.
Seek peace.
Isiwe eti you have your friend,
Let it not be that isikuwe eti uko na rafiki yako, uko na jirani yako nyumbani
you have your neighbor at home, and you are used to being angry.
na umezoea kukasirika, umezoea
You are used to having that bitterness.
kukuwa na hiyo hasira.
Uko na ile uchungu ndani yako. Then something the devil usually seeks, anatafutanga wale wenye wanakasirika haraka.
Kisha adui huwa utafuta.
Anatafuta tu wale wenye wanakasirika haraka. Let's say you have your neighbor, something has just happened, umekasirika, then you had a knife. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Usually, a lot of bad things do happen in our lives. Just because of anger.
Kwa kila wakati
Just because of anger.
mambo maovu Hutendeka maishani mwetu tu kwa sababu ya hasira.
And then we come regretting.
Kisha tunakuja kujuta.
Tunakuja kujuta baadaye.
We come to regret later.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You have killed someone because of anger.
Umeua mwenzako juu ya hasira.
The devil covered you,
Shetani alikufunika, alifunika macho yako.
covered your eyes. Then you have defiled.
Kisha
You have defiled yourself. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
It usually brings a lot of shame in our lives. Praise the living God.
Inaleta aibu kubwa maishani mwetu.
Then let us look at what is bitterness.
Wacha sasa tuangalie ukali ni nini.
Bitterness is showing anger because of a bad experience. Showing anger because of a bad experience that happened in the past.
Ukali ni kuonyesha hasira. Uchungu ni kuonyesha hasira kwa sababu ya kitendo kibaya kilichofanyika wakati uliopita.
Yes, praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bitterness comes from anger.
Uchungu hutoka kwenye hasira.
You are showing anger because of a bad experience. Praise the living God.
Unaonyesha hasira kwa sababu ya kitendo kibaya.
To mean that uko na ile uchungu. Hiyo uchungu ndani yako. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Then, bitter people do not have appreciation.
Kisha watu walio na uchungu hawana shukrani.
Bitter people do not have appreciation.
Watu walio na uchungu hawana shukrani.
Ako na ile uchungu ndani yake. And then, amefanya makosa na unataka umkosoe. Unataka umkosoe, lakini kwa ile harakati ya kumkosoa hata kushukuru. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Instead, the bitterness that he had, he will show anger towards you.
Kwa hivyo ile uchungu aliokuwa nao ataonyesha hasira kwako.
Atarusha maneno. Praise the living God.
Will throw word.
Atarusha maneno.
Will throw word.
Unajaribu kumkosoa, lakini matusi ndio utapata.
You try to correct, but abusive words that you receive.
The threats that you get. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Just because you are trying to kumkosoa. Bwana asifiwe.
Amen.
You are trying to correct him or her. They are always upset and hurt people who are close to them.
Now,
These are the characteristics of bitterness. Bwana asifiwe. These are the characteristics of those who are angry, those who show anger towards others. Bwana asifiwe.
hizi ndio sifa za wale wanaoonyesha uchungu kwa wengine.
They are always upset.
Huwa wanakasirika.
They are always upset and hurt people who are close to them.
Huwa wanakasirika sana na wanaumiza watu waliokuwa karibu nao.
And then baadaye majuto.
Then later regretting.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Let us look at how to overcome bitterness or anger.
Wacha tuangalie jinsi ya kushinda uchungu au hasira.
Number one, be slow to being angry.
Ya kwanza, kuwa mwepesi wa hasira.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Be slow to being angry.
Kuwa mwepesi wa hasira.
Let us look at Ecclesiastes.
Tuangalie Mhubiri.
Ecclesiastes chapter 7,
Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 9.
verses 9.
Biblia inasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Yes. Yes. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Ecclesiastes chapter 7, verses 9.
Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 9.
Be not quick to anger,
Usiwe haraka kwa hasira,
for anger lodges in the bosoms of fools.
kwa sababu hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Hasira inakaa kifuani mwa wale wapumbavu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
If you are a fool,
Kama wewe ni mjinga,
it means that you are always angry. Bwana asifiwe.
inamaanisha kwamba wewe ni mwenye hasira.
But kawe si mjinga, you are not a fool.
Lakini kama wewe si mjinga, mbona uwe na hasira?
Why then be angry?
Why then be angry?
Mbona uwe na hasira?
We see that Jesus
Tunaona ya kwamba Yesu alionyesha hasira,
showed his anger towards Moses and the Israelites.
alionyesha hasira kwa Musa na Wanaisraeli.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
He showed his anger.
Alionyesha hasira,
He had so much powers.
alikuwa na nguvu mingi.
Then, why did he not give us those powers?
Kisha mbona angetupa nguvu hizo?
To mean that those powers, we would have used them if we are angry.
Kumaanisha nguvu hizo tungezitumia kama tungekuwa na hasira.
And then do bad things, hurt others
Kisha tufanye matendo mabaya, tuumize wenzetu waliokuwa karibu na sisi.
who are close to us. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The book of Exodus chapter 4 verses 14.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 14.
Exodus 4 verses 14.
Kutoka mlango wa 4 mstari wa 14 inasema
It says, "Then the anger of the Lord was kindled against Moses, and he said, Is there not Aaron, your brother, the Levite? I know that he can speak well, and behold, he is coming out to meet you. And when he sees you, he will be glad in his heart." Yes.
hasira ya Bwana ikawa juu ya Musa, akasema, je, hakuna Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye anaweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Even praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord was angry once.
Yesu, Mungu alikuwa na hasira wakati mmoja, alikuwa na nguvu.
He had powers. While he was creating Adam,
Wakati alikuwa anaumba Adamu,
he never gave Adam those powers.
hakumpa Adamu nguvu hizo, kwa sababu alijua
Because he knew the powers that I will give man,
nguvu akipa mwanaume binadamu nguvu hizo,
he will surely
hakika atazitumia
use them against others.
dhidi ya wengine.
And therefore, when he is angry,
Na kwa hivyo atakapokuwa na hasira,
let him be slow to anger.
acha akuwe mwepesi wa hasira.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anger brings hate.
Hasira huleta chuki.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The time that Esau,
Wakati Esau
Jacob's brother,
ndugu wa Yakobo,
when Jacob took Esau's blessings,
wakati Yakobo alichukua baraka zake Esau,
he became angry.
alikuwa na hasira.
And then afterwards, he hated Jacob.
Kisha baadaye alimchukia Yakobo.
What am I saying?
Najaribu kusema nini?
Anger brings hate.
Hasira huleta chuki.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God again.
Then, while I am finishing, Genesis 27 verses 41.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 24 na 7 mstari wa 41.
Genesis chapter 27 verses 41.
Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 41.
Now Esau hated Jacob
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya yule mbaraka babaye
because of the blessings with which his father had blessed him.
ambaye alimuomba, alimbariki.
And Esau said to himself,
Esau akajiambia moyoni mwake,
the days of mourning for my father
siku za kumlilia baba yangu zinakaribia,
are approaching. Then I will kill my brother
ndipo nitakapomvua ndugu yangu Yakobo.
Jacob. Tunaona hayo kweli?
Are you seeing that really?
Are we seeing that?
Tunaona hayo.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Anger can surely make you do something
Hasira inaweza kukufanya ufanye jambo
that you will regret.
ambayo utajuta.
The devil usually loves
Shetani huwa hupenda
when one person is angry.
wakati mtu fulani ako na hasira.
Just look.
Tukiangalia Esau
Esau is now planning to kill Jacob.
anapanga kumuua ndugu yake Yakobo.
Why?
Kwa nini?
Because of anger.
Kwa sababu ya hasira.
The anger brought hate.
Hasira ileta chuki.
The hate brought death.
Chuki inaleta kifo.
So it's just like a chain.
Kwa hivyo ni kama nyororo.
When you are angry,
Wakati uko na hasira utachukia mtu.
you will hate someone. When you've hated someone,
Wakati umechukia mtu
you will hurt that person.
unaweza umiza mtu huyo.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Let us look at what anger brings in the ministry.
Tuangalie kitu ambayo hasira huleta kwenye huduma.
Number one, anger brings shame.
Ya kwanza, hasira huleta aibu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
For example, you are a member of a certain church,
Kwa mfano, wewe ni mshirika wa kanisa fulani, na katika kanisa hilo
and in that church, they are in the process
wako kwa harakati
of doing harambee.
ya kufanya harambee,
And those harambees hauzipendi.
na harambee hizo you don't like them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
You be angry just because the church have a lot of harambees.
Uko na hasira tu kwa sababu kanisa iko na harambee mingi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Then you decide to go out of that church.
Kisha
You decide to leave that church.
unaamua kutoka kwenye kanisa hilo,
But
lakini Yesu atakataa.
the Lord will refuse. Mungu atakataa.
The Lord will refuse.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
You will not visit any church until you go back to your church.
Hautatembelea kanisa lolote mpaka urudi kwa kanisa hilo lingine.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And when you go back to your church,
Na utakaporudi kwenye kanisa hilo
you will be very ashamed.
utakuwa na aibu sana.
Niliacha kanisa yangu juu ya Harambee Stairs.
I left my church because of harambee.
You will even fear
Hata utaogopa
to approach your pastor or your bishop.
kusonga mbele ya askofu wako au pastor wako tu kwa sababu alijua,
Just because he knew that you left that church because of the Harambees.
kwa sababu anajua ulitoka kwenye kanisa hilo tu kwa sababu ya harambee.
Lastly, anger exalts the devil.
Na mwisho, hasira husifu shetani.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati uko na hasira
When you are angry
and you've killed someone, the devil usually feels happy.
na umeua mtu, shetani huwa na furaha mingi.
Amepata mteja.
He has a visitor.
It's like you'll be praising the devil.
Itakuwa ni kama unamsifu shetani.
Amekuvisit.
Amekutembelea.
Amekuvisit.
Amekutembelea.
Baadaye akakupatia ile hasira.
Later, he gave you the anger.
Ile hasira ukaitumia kuua mtu.
That anger, you used it to kill somebody.
You have surely exalted the devil.
Ya kweli umemsifu shetani.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
From the book of Acts chapter 2 verses 32.
Kutoka kwa kitabu cha Kutoka mlango wa 2.
The Bible is saying, Jesus Christ, of whom we are all witnesses.
Biblia inasema Yesu Kristo ambaye sisi wote ni washuhudi wake.
Kama sisi ni witnesses wake Yesu,
Kama sisi ni washuhudi wake Yesu,
why then be angry? Why then have that bitterness?
basi tuwe na hasira. Mbona basi tuwe na hiyo hasira?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Let the Lord really help us as Christians.
Wacha tumwache Yesu atusaidie sisi kama Wakristo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Think my time is up.
Nadhani muda wangu umeisha.
Thank you for your time.
Asante sana.
Amen. Tupigie Bwana makofi. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. So the message is about bitterness. Mungu atusaidie tutoke kwa uchungu. Bwana asifiwe. Mtu wa uchungu anaweza kuwa na ugonjwa hata ya alsa kwa sababu ya uchungu. Alsa inaletwa na uchungu. Praise the Lord. So leo tutaomba Mungu atuondolee uchungu ambao ninaweza kuwa nayo. Na unajua.
Uchungu inakuja kwa sababu ya mambo mengi ulifanyiwa. Bwana asifiwe. Lakini kuna andiko inasema forget the former things. Sahau mambo ya kwanza. Hata kama ulifanyiwa nini, sahau. Bwana asifiwe. Wachia Mungu, because wakati umekuwa na uchungu utazuia hata baraka za Mungu juu ya maisha yako, because Mungu hafanyi kazi na watu wako na bitterness. Bwana asifiwe. So samehe yule aliyekutendea. Kuna scripture inasema Mark chapter 11 verse 25 and 26 inasema ukisimama ukienda kuomba, Bwana asifiwe, ama when you stand to pray and you realize that you have something against somebody, inasema forgive so that your heavenly Father may forgive you. Na inasema if you do not forgive, hata wewe hutasamehewa. Bwana asifiwe. Magonjwa mengi haya ya pressure nini inaletwa na bitterness. Bwana asifiwe. So kwa hivyo leo naomba Mungu akusaidie, Mungu anisaidie nipate neema ya kusamehe na kusahau. Na unajua huwezi kusamehe mtu ambaye amekubariki na 10,000, huyu hauna shida na yeye. Mwenye alikuhurt ndio Biblia inasema msamehe. Mwenye alikuharibia jina ndio Biblia inasema msamehe. Mwenye alikatalia pesa yako ndio Biblia inasema msamehe. Mwenye alitenda mambo mabaya na ukawa na uchungu. Maana I believe that scripture amesoma. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 12. Wacha niisome alafu tuombe. Hebrews chapter 12, Waibrania 12, 14 alafu na 15. Maybe pengine alisoma kama nimetoka nje kidogo, nilikuwa natatua mambo fulani. Bwana asifiwe. Kuna mtu amepata Waibrania 12 14. Hebrews chapter 12 verse 14 and 15. Kama umepata any version soma. Then tuombe. Inasema nini? Waibrania 12. Biblia iko ya hii kufungua ile ambayo hujui inachukua time. Kama umeipata si usome. Any version. Inasema pursue peace.
The Bible is saying, therefore lift, therefore, 14, 12, 14. Nasema strive for peace with all men and for the holiness without which one will see the Lord.
Amen. Okay, Kiswahili inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Then verse 15, mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisichipuke. Kumbe tunaweza pungukiwa na neema ya Mungu kwa sababu ya uchungu. Unaweza pungukiwa na neema ya Mungu kwa sababu ya bitterness. So my brother, my sister, hebu hiyo neema isinipungukie, nisamee na niachilie. Samehe na uachilie, ndio upate neema ya Mungu, ndio nipate neema ya Mungu. Samehe kwa yaani Biblia inasema tafuta. Ngoja nikwambie, nikiwa kijana nilikuwa na uchungu na mtu fulani, nilienda nikafunga na kuomba. Hii ni ushuhuda wangu. Nilienda nikafunga one week na nikaomba Mungu akaniambia nataka uende kutafuta huyo mtu. Nilikuwa hapa Migori, nilienda kutafuta huyo mtu Kericho, na sikumuomba transport, nilitumia transport yangu. Nikaenda nikamwambia, my brother, naomba msamaha kwa sababu nilileta uchungu kwako. Mungu aliniambia. Nilienda nikamuomba msamaha. Nilipomuomba msamaha, hapo ndio Mungu alianza kufungua milango yangu mpaka wa leo. Maana ukibeba mtu umefunga milango yako, ukiwa na uchungu umefunga milango yako. So nilienda nikamuomba msamaha na nikamwambia naomba tu nisamee kwa kitendo nilikufanyia mpaka ukahama Migori. Bwana asifiwe. Unajua mtu anaweza hama mahali kwa sababu Praise the Lord. So ninaomba leo, mhubiri ameongea about bitterness. Naomba tuombe Mungu nisamehe, na ikiwezekana enda kwa huyo mtu. Ikiwezekana kama hauna hiyo neema, kuja nikuombee hiyo neema. Uende umwambie ninatubu kwa ile tendo nilifanya, ulinitendea, ninatubu kwa ile kitu ulinifanyia. Praise the Lord. Muombe tu msamaha. Kama una hiyo neema, come, I will pray for you. Bwana asifiwe. Usiniambie hata nani unaenda kwake. Mimi niambie tu, nipe, naomba presbyter uniombee neema ya kwenda, hata kama ako mbali. Nakwambia nilienda na pesa zangu, nilikaa huko siku mbili na nikamuomba msamaha, na hata ilifika mahali akaniambia wacha kwanza nifikirie. Lakini mimi nikamaliza part yangu. Mungu akaniambia wewe umemaliza your part, sasa niachie. Praise the Lord. Unaweza enda kumuomba msamaha akatae, Sister Dorothy, lakini wewe utakuwa before God umemaliza part yako. Bwana asifiwe. Na Mungu ataanza kukutembelea. Milango yangu kuanzia hapo ilianza kufunguka. Bwana asifiwe. So msamaha ni dawa. Praise the Lord. Msamaha ni dawa. Kumbe hii neema ndio ishuke juu yako, samehe. Ndio shida ile ya uchungu itoke. Uchungu ikitoka, magonjwa yanatoka. Amen. Uchungu ikikutoka, hata magonjwa yanamea, mabawa yanasema hapana, tunaachilia huyu, maana sasa ameyasamehe, kwa hivyo hatuna makao hapa. Unajua kitu inapatia magonjwa makao ni uchungu, ndio inayapatia nafasi ya kuishi hapa. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe.